Wakazi wa Mnarani, wadi ya Timbwani, eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, wameandaa mkutano wa amani hapo jana wakilalamikia kukithiri kwa utovu wa usalama, utumizi wa mihadarati pamoja na kulalamikia kutowajibika kwa vyombo vya usalama. Wakazi hao vilevile walilalamikia kushikwa kiholela na kutozwa rushwa, wakiwataka viongozi kukomesha rushwa miongoni mwa vyombo vya usalama eneo hilo.
Usalama wetu umedorora kutokana na changamoto mbalimbali mbali ambazo tunapitia. Na ile chanzo hasa cha mkutano wetu wa leo ni kwamba kuna mmoja wetu, ndugu yetu, ambaye alishikwa na kesi ambayo haimuhusu ama yeye si muhusika katika hiyo shughuli. Ile ilikuwa anatarajia hasa OCS Shelly Beach Police Station, ile amejibu, mimi sikufurahi kwa sababu hatua ya kwanza ilikuwa ni sahihi, aseme huyo mama tunamtaka ama huyo mhusika tunamtaka, I'm giving orders, kwa sababu yeye ana sheria iko kwake, anaweza give orders aseme kwamba nataka huyo maafisa wangu waweze kumshika huyo mara moja.
Nitakupigia, nitakutumia. Nitakutumia, wacha
That is what I expected, lakini haikufanyika.
Mimi nasema hilo swala serikali lishughulikie sana, sababu watoto wetu wameharibika sana, hasa wanafunzi. Hivi sasa wanafunzi, asubuhi mwanafunzi amebeba bagi, anaenda huko chini kwa huyo mama, anaenda anachukua mzigo wa bangi, anaenda nao darasani, akifika kule anaenda kuuzia wenzake. Watoto wetu wameharibika sana, wameharibika sana tena sana. Watoto wote hivi sasa hatuna watoto. Watoto wamekuwa, ndipo sasa watoto ni wavipanga. Ukitoka tu na simu, sasa hatutoki hata na simu. Ukitoka tu unashikwa, unapokonywa ile simu, mtoto anaenda kuuza, anakimbia kununua bangi. Yaani tumekuwa tuna usalama kabisa.
Na hao vijana wote wanakaa side za Mijikenda, ni wale wavutaji bangi. Sasa mimi katika hali yangu pale kazini nikawa niko hatarini, wakawa pia wameniwekea mpaka nisiwe natembea usiku. Nikiweka gas pale nje huwa wanavunja kifuli. Maybe mimi niko ndani ama mfanyikazi wangu yuko ndani. At a time mfanyikazi wangu anaenda ndani, labda customer ako pale nje anataka gesi, atavunja ile kifuli, atachukua gesi. And that, na hiyo time nikipiga simu either Likoni police ama Inuka, mapolisi watakuja, watamshika, watasema ataenda kotini, but haendi kotini. Unampata huyo kijana ametolewa, yuko mtaani.
Lakini ni bado tunawapatia nafasi tuone kama hili swala letu ambalo kwamba limetushika hapa katika mtaa wetu kama litashughulikiwa. Na iwapo halitashughulikiwa, sisi hatutakoma kupigania haki yetu mpaka pale haki itakapotendeka. Mwenye bangi achukuliwe hatua ya bangi na mwenye kibanda aachiliwe auze tomato zake.
Changamoto zile ambaye zimejitokeza ukitizama kwa undani ni masuala ya malezi, parenting. Ni watu wetu wamekimbia majukumu yao. Swala hilo ambaye limetajwa lilikuwa katika maeneo haya haya ya Gambani ama Timbwani Ward. Lakini kwa nini nilikuwa naelekeza ACC na bwana OCS kusaidia hapa? Those were just allegations. So ni wazame kwa ndani waweze kupata ule ukweli ulioko, and then waweze kusaidia kwa ile njia inayofaa, ili wananchi, kulingana kama itajitokeza kesi ilikuwa vipi, mwananchi aweze kuona ya kwamba serikali inamfanyia kazi.
Wakazi hao waliitaka viongozi kupitia serikali kujenga kituo cha polisi, wakisema hiyo ndio suluhu la tatizo hilo sugu. Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka Timbwani, eneo la Likoni, kaunti ya Mombasa, mimi ni Fahima Ramadhan.